Mwanantala Update.
Ndugu zangu wa Tanzania, tunaposema Magufuli ni chaguo la Watanzania na mzalendo wa kweli, basi hivi ndivyo tunavyomaanisha. Hebu twende na hii kwa pamoja. Unakumbuka mwaka 2015 alipokwenda kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya kugombea urais kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi huo, hakuwa na mbwembwe hata kidogo. Si unaona?
Kuombeana, muendelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, muniombee kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Kuonesha kwamba hali hiyo ni sehemu ya maisha yake hata mara baada ya kuwa rais, na sasa ni mwaka 2020 amerudi tena vile vile kama mwaka 2015, hana mbwembwe. Halafu kubwa zaidi kutoka kwa mzalendo huyu na chaguo namba moja kwa Watanzania ni kwamba ametumia gari lake binafsi kuchukua fomu katika ofisi za chama makao makuu Dodoma, na kuondoka katika ofisi hizo kwa kutumia gari lake hilo binafsi. Halafu kuonesha yeye ni kama wananchi wengine, gari lake hilo binafsi limekaa katika foleni ya moja kati ya barabara za jiji la Dodoma. Ewe Mwenyezi Mungu, asante kwa kutupa kiongozi huyu mzalendo. Hakika mwaka 2020 ni JPM tena.
Mwanantala Update.